Karibu.
Mgonjwa wangu kalazwa wapi?
Mgonjwa wako anaitwa nani?
Rahma.
Ah, Rahma yuko chumba namba 9.
Namba 9 ni kwa wapi?
Unapita na huu mlango hapo nje, chumba namba 9 utaingia.
Rahma. Mwanangu. Rahma mwanangu kipenzi. Umefanyaje mwanangu?
Sorry mama. Naomba tulie. Naomba tulie. Anaendelea vizuri, usio na wasiwasi. Kuwa mpole. Kuwa mpole mama. Sawa. Naomba tu twende nje kidogo tutaona.
Yuko mzima vipi mwanangu?
Twende nje. Mama. Naomba kwanza mpole utulie. Kuhusu mgonjwa wako, mtoto wako yuko mahali salama. Hali yake sio mbaya, ingawa kidogo fahamu zimepotea kutokana na hali iliyomkuta. Kisu kidogo kilienda ndani, ni kisu cha mbavu ambacho amepigwa. So hataki kusumbuliwa, anatakiwa akili itulie vizuri. Pale atakapokuwa yuko sahihi utaweza kuruhusiwa kumwangalia. Sawa.
Dokta, nilikuwa naomba tu nikamwone mwanangu sasa hivi.
Na kuruhusu kumwona uko sahihi, lakini bado kama nilivyokuambia kuwa hajajitambua na haturuhusu mtu yoyote, hataki kusumbuliwa na hahitaji kelele kama ulivyoingia pale. Tunataka apate muda wa kupumzika, na pia atakapokuwa ametoka hapa kwenda nyumbani, pale tutakapokuwa tumemruhusu, tutakiwa apate muda mzuri wa kupumzika, relax na asifanye kazi ambazo ni ngumu ngumu zaidi, kwa sababu mbavu na nini zimepata nje ambayo
Dokta, mimi siwezi kwenda nyumbani. Naomba tu nikae hapa ili mwanangu akikaa sawa niweze kumuona.
hapana. Kwa sasa hivi haya majira ni usiku, na isitoshe na tuangalie kwenye muda huu haturuhusu wagonjwa kwa haturuhusu wanaohusika pengine na wagonjwa wao ndani kukaa katika mazingira haya. Sisi ndio tunahusika kuendelea nao. Kwa kesho utakuja kumtazama. Hapa hamna sehemu ya kuweza kulala na haturuhusu watu walale hapa. Kwa sasa naomba umwache, lakini nakupa matumaini, usiwe na wasiwasi yoyote kuhusu yeye. Huduma ziko vizuri, na naomba hiyo nafasi unikabidhi mimi. Nitahakikisha namtazama kwa hali yoyote ile, nitahakikisha na mjulia hali yake aweze kukaa.